Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa, lakini pia habari mbalimbali kuhusiana na burudani, lakini pia habari mbalimbali kuhusiana na michezo. Siku ya leo na habari nzito sana ama na habari nzuri ikiwahusu mashabiki wa Marioo ama mashabiki wa Kajala Masanja, kwa sababu siku ya leo kimeweza kuwapa ni kinoma noma pande hizi za Mbezi Beach. Kama haupo umekosa vitu vingi sana. He bwana, kwanza kabisa nikukumbushe ambaye hujasubscribe utabonyeza maandishi mekundu na pia alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Napozungumzia alama kengele, una alama fulani imeweka kama kengele ama notification ile pale inakurahisishia, unakuwa unapata habari zetu kwa uharaka zaidi kwa sababu zinakuwa zinakujia kama message vile. He bwana, leo na habari nzito sana ambayo ikimhusu msanii kutoka pale Bad Nation, hapa nikimzungumzia Marioo. Kwanza kabisa Marioo unamzungumziaje kaka?
Namzungumzia kwa ukubwa sana sababu ni kijana ambaye umri wake ni mdogo, lakini mafanikio yake ni makubwa, na mafanikio sio kuzungumzia Marioo bila kuzungumzia mziki. Umeona eh? Kwa mziki ndio umemfanya hapo alipo leo tumtambue mwana msanii anaitwa Marioo, ana lebo yake but is not official, hiyo Bad Nation na nini. Kwa hiyo ni msanii ambaye kuna mengi ya kuzungumzia mziki wake, the way anavyoishi na wasanii wenzie, is so peace kwa kila mtu. Umeona, hachagui timu, hachagui nani, ndio maana tunaona anafanya kazi na kila mtu. Wasanii wengi ambao wanakaa wanajivunia na kuzungumzia sifa ya Marioo kama ni mtu ambaye haringi toka mziki wake alipokuwa anaanza, pengine ndio kwambia wakaanza kuongea kwa sababu sasa hivi yuko anajitafuta, maybe akijipata kuvimba kutakuwepo, lakini tunaona ni mtu wa tofauti, yuko vile vile. That's why mziki wake unazidi ku grow up kila siku.
Okay, sasa bwana Marioo ameweza kutangaza kwamba anamzawadia gari mama mkwe wake ambaye ni Kajala Masanja. Kwanza kabisa Marioo yupo katika mahusiano na Paula, sidhani kama anafahamu.
Yeah, najua kwa sababu ni mahusiano ambayo kila Mtanzania au mtu ambaye anamfuatia Marioo anajua, kwa sababu sio mahusiano ambayo kidogo yalikuwa yako private, hapana. For the beginning mahusiano yalikuwa yako private, but tukaona kuna mtu fulani akaposti posti, mwisho tukajua kweli they are dating. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo yako open. Kila mtu ambaye anatembea page ya Marioo anajua, page ya Kajala anajua, page ya mtoto mwenyewe mrembo Paula anajua, kutokana na wanapostiana, wanashare kule vitu kopa kopa hivyo yani. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo kila mtu anayajua.
Okay, sasa ametangaza kwamba anamzawadia mama mkwe wake gari, japokuwa hatujajua ni gari la aina gani. Wewe unadhani kama hii msanii kama Marioo kwa pale alipofika, hiyo inamjengea katika mziki wake ama inambomolea?
Kwanza nizungumze mapenzi ya kweli, si pesa, si uwezo, sio kutoatoa kwa upande wa mume au mke kama ndo kuonyesha real love. Na sehemu kama kweli unapendwa, nobody ambaye anaweza kukuforce kwamba you have to buy this for my mom, unapaswa ufanye hiki kwa ajili ya ndugu zangu, hapana. But najuaga moyo ukishapenda, wewe personality utakuwa unajitolea. Kwa hiyo tuone moja kwa moja hapa kwamba Marioo the first one ambaye anapenda sana Paula. That's why anakuwa provider kwa family, mama, sijui nani. Na we never know sababu Paula ana watu wengi, ana machawa as friends maybe vya 10,000 10,000 vya 20 hawakosi vya shemeji yao. Kwa upande mwingine, kwanza kabisa niende moja kwa moja kumshauri Marioo. Ndio ni mamake mkwe but not officially. Umeona eh? Hajafanya ndoa ya mkataba ya serikali wala ya kimila hata ya kidini. Kwa sababu tukienda moja kwa moja Marioo ni Muislamu na Paula ni Mkristo. Na sheria ya kidini ya Kiislamu nadhani naijua. Umeona, mke kama mke lazima ufunge naye ndoa. Wawe mashahidi hata wawili, upande wako, upande wake na shehe mwenyewe. Lakini hatujaona ikifanyika hivyo. Umeona? Kwa asijiveshe sana kwamba wewe ni mamangu mkwe, mamangu mkwe, mwisho wa siku atangukia pua. Yalomkuta mtu ambaye alikuwa anamiliki wewe mama anayemwita mama mkwe, yanaweza akamkuta yeye mara mbili yake na akaja kuregret mara mbili yake. Mwisho wa siku akafanya mafansi wa mziki wake wamuone ni chizi na ni mpuuzi tu, akaachana naye akawafuata watu wengine kuwapa masikio na kuwapa ile level ambayo iko nayo yeye sasa hivi, ambayo ndo angepambana zaidi ili apate kufika sehemu kidogo ambayo atakuwa proud of. Umeona? Sio anakuja kuwa ku regret why I did that, kwa iko inakuja na kushusha tena, inakushusha ovyo. Mapenzi ukiendekeza hivyo, ni mtu kama Diamond jamani. Yaani Diamond ni kana ana like niko na wewe hivyo na hivyo hivyo, but muziki wangu pale pale. But now tumeona yuko stick around kwenye masuala ya mapenzi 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 mapenzi, mara mama mkwe, mara mtoto mtu. Nadhani hata baba mkwe mwenyewe angekuwa yuko wako karibu naye tayari gari ashapata kitambo tu.
Kitambo hata kama studio angeshamfungulia studio mpya kabisa kutoka Marioo, kwa jinsi alivyochangiwa na mapenzi.
Kutoka kwa Marioo.
Kwanza naweza kusema mapenzi ya ujumla. Nazungumzia kama ujumla wa mama mkwe na Paula wenyewe wote wanaona wamempenda Marioo. Yaani Marioo ndo, yani yeye ndo anaona kama wamempenda. Lakini akaya juu angalia background yao watu wametoka wapi.
Kwa Harmonize.
Mama huyo Kajala huyo Masanja alikuwa na ndoa yake ilivunjika miaka mingapi iliyopita?
Ah, we bwana, kwa walifunga ndoa bwana.
Walifunga ndoa na P-Funk Majani wakaachana. Tena ndoa ilikuwa kanisani. Labda ufuatie hivyo vitu.
Okay.
Umeona eh? Kwa angalia mama mkwe wenyewe anaotaka huko huo na yeye mwisho wa siku aangalie, anaweza kafunga pingu za maisha, lakini the end of the day kaja kutokea kama aliyomkuta mama mtu kwenye ndoa yake, na mwisho wa siku ameliwa, akachezewa hela hivyo. Wakati angekuwa ni investor mzuri. You never know, pengine kuna vitu ambavyo ameinvest maduka kwa kutumia watu na nini na nini na nini, lakini tunahitaji kuona the first things ambacho kimemtambulisha yeye hata huyo Paula na Kajala kumjua ni mziki wake uwe juu kwanza. Au wengine wanafuata. Mbona hatuonyeshi hiyo love ambayo anaonyesha ndugu zake? Ina maana hana ukoo yule. Sina ukoo yule. Ana wazazi, ana baba zake, au ndo anaweka private wasionekane? Kwa nini? Au unaoweka public yao, unao publish everything everywhere, yani kila siku unawapa umaarufu mkubwa, wajitengenezea kipato kutokana na mapenzi ya kwenu nyie. Lakini kwa upande wa familia yako ambao unaihide eti kwamba ni familia ambayo unataka isionekane mtandaoni na nini na nini, unaiminya wakati wao ndio kwamba first priority wapate kuonekana, tuwajue, tufanye nao matangazo kama baba Diamond anavyofanya nani, anaingiza kwenye nyimbo za kina Nay huko anapata vijela. Wewe ukimweka baba yako hapo unaweza kupeka hata kwenye kaswida kule.
Ah, sasa wengine unajua kuna wengine wazazi wao ni watu wa dini sana. Kwa hiyo
Ala wadogo wa kiume, ala wadogo wa kike, hao wanaogopa watachezewa. Yeye anachezea watoto wa watu, yeye ashindwe kuchezewa wenzie. Ah, waweke wazi tu waone kwamba huyu ndo mdogo wake nani Marioo. Otherwise atuambie kama nimezoea peke yangu. Tujue moja, lakini sio kujikuta wewe ndo nani si nani nani provider mzuri kwa upande tu wa familia ya mwanamke.
lakini sasa mtu asema amependa. Kwa hiyo yani ni kitu kizuri sana kwa sababu anamjali mama mkwe.
Yaani unfortunately kama wazazi wake walikuwa ni watu wa mitandaoni, tungejua mengi zaidi kuhusiana na hili penzi. Aidha wamelipitisha au hawajalipitisha. Bahati nzuri tu hawajulikani, hata kama wanajulikana tunaweza kusema ni matapeli tu, hata kuingia kwa mtandaoni hatuwajui. Akisema mimi baba yake Marioo bana, mimi penzi sielewi, watajua anatafuta kiki. Hatuwajui. Lakini tulikuwa tunajua, nadhani kuna vitu vingine vingi tungevi understand kutokana na hili penzi. Jamani, hili penzi huyu ndugu yetu sio
Au pengine labda ndugu yetu anataka atafute kuzungumziwa.
hivi katika industry ndio wa kwanza kupenda. Wewe jifikirie.
Pengine labda kuna kitu anakitafuta kuzungumziwa kama Vanny Boy.
Mungu wangu, ndo anapokwama.
Unajua muziki bwana na mambo mengi, pengine labda biashara inafanyika kupitia yeye, pengine labda kuna vitu anavipata.
Ndo hapo tunapokwama. Hivi level yake ya kuhitaji kuzungumziwa kweli? Muziki wake si unajieleza wenyewe. Yaani muziki wake ushakuwa package ambayo unajieleza.
Yaani amechukulia kama mfano.
Sio kuzungumzia kwenye masuala ya kimapenzi. Mapenzi kitu gani? Eh? Bora mapenzi yanakuwa yanaimbiana kwamba una mbusi mwenzie na mbusi mwenzie kama Billnass na Nandy. Wote wafanya muziki. Wakizungumziana huku kinaenda huku kinaenda, mwisho wa siku kukutana mezani mambo yanakuwa yererente. Huyu biashara ipo kule, lakini hatuelewi sasa hivi biashara imeishia wapi. Ukienda kwenye mwanzo wakati afungua ile duka tulikuwa tunaona mtu ambaye anaposti sana na yuko very busy na biashara yake. Lakini sasa hivi naye kazama kwenye mapesa, au unajua kuna kwenye pesa kubwa kuliko hata kwenye biashara. Ngoja ni invest kwenye mapenzi ya Marioo huku nipate zaidi, nikipata zaidi kule najua biashara yangu inaweza kakafa. Sasa naye aangalie.
Sasa ndugu yangu nakushukuru, maana unakoelekea unaweza ukala hata maiki yenyewe.
Yaani mimi sicheleweshi kwa kweli. Yaani mimi mtu ambaye anafanya fanya vitu vya kipuuzi wakati Watanzania tumempa sikio, tumempa macho yetu, tunamsubscribe na kumshare na kumlink huko, anatuletea masuala ya mapenzi mapenzi. Mapenzi yapende, lakini kazi nzuri tunahitaji, nashukuru.
Asante sana, asante. Okay, mtazamaji wa Fety Media, huyu ni mmoja kati ya mdau wa burudani ameweza kutoa dukuduku lake la moyoni. Kwa hiyo na wewe dondosha komenti zako hapo chini, kipi ambacho kifanyike, lakini pia nikukumbushe tu kusubscribe, utabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele.